A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo katika darasa letu hebu tuende tukajifunze somo ambalo watu wengi wamekuwa wakilipigia kelele siku nyingi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kupata somo ambalo litakalokuwa linatazama majina yao, uzito wa majina yao. Lakini leo tutakwenda kulisoma somo hili, lakini nataka niwaambie kwamba ifahamike wazi ya kwamba kila jina linayo sura yake ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani ni tiba na ni ponyo kwa kila mtu. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Mwenyezi Mungu anatuambia kuteremshwa hii Qur'ani huwa ni shifa, ni ponyo. Qur'ani hii ni ponyo na ni tiba hii Qur'ani. Sasa kwa kuwa Qur'ani ni tiba, basi hebu msahafu mzima, ile masahafu nzima, sio kwamba kila sura ukisomewa inaweza kukutibu, sio kweli. Bali una sura yako maalumu, yani kila binadamu ana sura yake maalumu ambayo hii sura akisomewa basi kwa uwezo wa Allah atapona, kwa sababu ndiyo kodi namba zake maalumu. Sasa kodi namba zako wewe ni zipi? Hapa ndipo leo tunakwenda kuitoa ilmu ili wewe pia upate kutazama ujue kodi zako za ufunguzi wa matatizo yako ni zipi. Kila mtu ili apate kufungukiwa matatizo yake, kuondokewa na mashaitani wa kijini, kuondokewa na uchawi aliosibiwa katika mwili, kuondokewa na vifungo alivyofungwa, kuondokewa na madhila, majanga na matatizo, basi ni lazima ajue funguo yake ni ipi, kodi namba maalumu ambayo ndiyo itakayekuwa funguo yake. Sasa watu wengi wamekuwa wakipata shida, mtu anaumwa na miaka 6, 7, 10 hajapona, anapita kwa mashehe mbalimbali haponi, kwa sababu hawajajua ipi funguo yake, yani hawajamuonyesha funguo yake ya kufungua matatizo yake. Akiwa na funguo ataweza kufungua biashara zake, mwili wake, ataondoa maradhi na atajitibia vizuri ipasavyo, lakini kwa kutumia kodi namba maalumu zinazoendana na yeye. Hizo ndizo funguo za mwili wako, na kodi namba zako wewe ndiyo Qur'ani yako, ambayo sura ambayo inayoendana na jina lako, ambayo imefungamanishwa na jina lako. Usijione tu wewe uliitwa Mahmudu ukajua labda ni bahati mbaya. Hilo jina Mahmudu Allah alikwisha kuandalia. Yaani wale wazazi wamekuja kukurudishia tu, lakini ni jina ambalo automatically tayari ulikushaandaliwa tangu unazaliwa, Allah alishakupa jina. Kwa jina lako lina sura yake maalumu ambayo hiyo sura ukikithirisha kuisoma mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika maisha yako, kwa sababu umefungua kwa kutumia funguo yako, umejifungua. Sura hii sio lazima uisome wewe, hata ukisomewa na mtu basi umefungua matatizo yako, unakwenda kutengeneza mazingira mazuri kabisa ya maisha yako. Hizi ndizo funguo za maji kupitia majina yetu. Kwa hiyo tufahamu kwamba kila mtu jina lolote, hata kama una jina baya kiasi gani, lakini hilo jina nalo linalo sura yake ndani ya Qur'ani, ambayo sura hii ukisomewa ikasomwa katika maji, alafu ukapewa ukanywa yale maji pamoja na kujipaka, kwa uwezo wa Allah unakwenda kutakasa mwili wako. Yaani hakuna kitu tiba ya kuondoa nuksi kama tiba ya sura yako iliyokuwa ndani ya Qur'ani. Hakuna tiba nzuri ya kuondoa balaa na mikosi kama tiba ya sura yako iliyokuwa ndani ya Qur'ani. Kama endapo wewe utaijua sura yako ndani ya Qur'ani ni sura gani, ukakithiri kuisoma, ukawa unapenda kuisoma mara kwa mara, basi utakuwa ni kama vile unadili na jina lako, unadili na roho yako, unaitakasa nafsi yako kila siku. Inawezekana ukawa wewe unasoma sura ambayo huitakasi nafsi yako, yaani unasoma sura ya mwanao kila siku, unamtakasa mwanao, wewe unajijua unajitakasa wewe. Pengine sura yako wewe ni Bakara au sura ya mwanao ni Bakara, alafu wewe ukadumu kila siku kusoma Suratul Bakara, ukaa unamtakasa mwanao badala ya kujitakasa mwenyewe. Sasa na mwanao pia wakati unamtakasa hujui maana humtilinia. Kama ungekuwa unajua kwamba hii sura ndiyo sura ya mwanangu, maana yake ungekuwa unaisoma kwa kumtamka jina lake, mambo yangekwenda vizuri, ungemtakasa. Lakini ukawa tu unasoma tu alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, yani unasoma tu lakini bila kumtilia nia huyo mwanao, bado hujamtakasa. Umesoma sura ambayo ni ya mwanao, ya kuweza kumfungulia mwanao au ndugu yako au mjomba wako, mdogo wako, kaka yako, baba yako, mzazi wako, mama yako, lakini hujamtilia nia ya kile kisomo, kwa sababu hujui kama huu ndio utakaso wa huyo mkusudiwa ndugu yako unayemsomea. Sasa leo nakwenda kukufungulia ilmu ambayo inawezekana ukawa huna, na wapo wachache wenye ilmu hii, na ukihitaji ilmu hii utaipata katika kitabu cha Imam Ghazali ambacho ndicho kitabu kimekuwa adimu sana katika maisha ya kidunia, lakini ndo kina siri na sirrul asrari za ilmu kama hizi. Sasa biidhnillahi alkarim, leo hebu moja kwa moja twende tukajifunze. Kuna baadhi ya watu wanasema ustazi, una maneno mengi, ingia katika pointi. Sio kweli, siwezi mimi nikaingia tu katika pointi. Tuchukulie mfano tu, nianze nikurupuke tu pap. Haya jamani, tunaanza. Ukiwa na jina hili hesabu yako ni hii na hii. Sasa utakuwa umenielewa nini? Yaani utakuwa umeelewa nini maana ya kukufundisha hichi kitu na kufundisha maana yake nini? Kwa hiyo lazima nikupe maelezo ya kukuambia kwamba leo tunakwenda kufundisha kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani. Sasa leo hebu tuweze kutoa mifano hii michache ambapo wewe utapata kupata ilmu, lakini kwa mifano hii tutakuwa tunawasaidia watu kila siku. Mtu ambaye atakaye comment mtu wa kwanza, tutakuwa tunafanya watu wanne wanne. Mtu wa kwanza kucomment huyo huyo ataweka jina lake na jina la mama yake, ili tumwambie sura yake anayepaswa kusoma na sura ambaye atakayekwenda kumfungulia matatizo yake ni sura gani. Aweze kucomment mtu wa kwanza, alafu wa pili naye tutamwambia, wa tatu na wa nne. Kwa hiyo ukicomment ukiwa ni namba 1, basi comment yako ukijiona kwamba ni namba 1, hakikisha unaweka jina lako na la mama yako. Na ukiwa namba 2, jina lako na la mama yako. Ukijiona umecomment namba 3, weka jina lako na mama yako. Ukijiona umecomment namba 4, weka jina lako na la mama yako. Ni majina manne khalas, majina manne tu, majina manne tu. Haya ndiyo ambayo tutakayokwenda kuyatazama. No, aidha tutaongeza na jina la mwisho ili tupate witri. Inna Allaha yuhibbul witri, Mwenyezi Mungu anapenda vitu vya witri. Yaani Mungu anapenda witri. Basi inshallah na sisi tuipende witri kwa sababu Mungu anapenda witri. Basi tutakuwa tunawatazamia watu watano tu kwa siku. Kwa hiyo mtu wa kwanza atatazamwa, wa pili na watatu na wanne na watano. Alafu wa sita na wa saba nyinyi mtakuwa mmechelewa, mtasubiri video nyingine na nyinyi mtacomment vile vile. Insha Allah. Sasa twendeni moja kwa moja tuende tukaingie katika darasa hili la kwamba kila binadamu anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambako kwa sura hiyo ndiyo ufunguzi wa matatizo yake, lakini sura yako hiyo haiwezi kufanana na ya mwenzako. Sura yako hiyo itakuwa ni ya kwako yenye kukufungulia mambo yako, naye mwenzako itakuwa ni ya kwake. Kila mtu ana sura yake, zikitokea zimeendana ni mambo ya kawaida, lakini kila binadamu anayo sura ya ufunguzi wa matatizo yake. Sasa insha Allah leo tunakwenda kukupa mfano wa jina kama Muhammad. Jina Muhammad, alafu tutakuletea na majina mengine. Leo tunakwenda kukufanyia translate ya jina Muhammad. Tukianza na hili jina Muhammad, tunakuta kwamba jina hili lina herufi 1, 2, 3, 4, lina herufi 4.
yani mu, he na mim pamoja na dali. Sasa tunaanza mimu, ile mimu ni sawasawa na 40. Tunakuja he ni sawasawa na 8. Tunakuja mim ni sawasawa na 40 tena, hiyo ni mimu ya katikati. Tunakuja dali ni sawasawa na 4. Sasa tukichukua neno 40 jumlisha 8 jumlisha 40 jumlisha 4, jibu lake tunapata sawasawa na 92. Kwa hiyo Muhammad uzito wa jina lake ni nambari 92. Kwa hiyo 92 ni sawa na uzito wa jina la Muhammad. Kwa hiyo huyu Muhammad tunampata jina lake ni 92. Haya, tunaanza kumtazama huyu Muhammad, jina lake ni 92. Lakini tunakuja kwa Ali. Ali huyu aini ni 70, lam ni 30, ye ni 10. Kwa hiyo 70 jumlisha 30 jumlisha 10 tunapata 110. Hili ni jina la pili ambalo tutakalokwenda kulitazama. Tunakuja katika jina la Amina. Amina sio Amina, Amina. Lazima mwishoni hapa kuna taa marubutwa. Kwa hiyo tunakuta kwamba Amina tunapata alifu ni sawasawa na 1, mimu ni sawasawa na 40, alafu tunakwenda nuni ni sawasawa na 50, alafu kuna taa marubutwa ambayo ni sawasawa na 5. Jibu lake zote kwa pamoja tunapata 96. Kwa hiyo 1 jumlisha 40 jumlisha 10 jumlisha no, 1 jumlisha 40 jumlisha 50 jumlisha 5 tunapata 96. Jina lingine la mwisho ni Fatima. Fatima maana yake ile fe ni 80, alafu moja kuna faa, kuna ile moja inakuwa ni 81, alafu kuna toe ambayo ni sawasawa na 9, alafu tunaipata mimu tena ambayo ni sawasawa na 40, tunaipata tau marubutwa ambayo ni sawasawa na 5. Kwa hiyo tukijumlisha 80 jumlisha 1 jumlisha 9 jumlisha 40 jumlisha 5, jibu tunapata 135. Haya ndiyo majina ambayo leo tunayokwenda kuyatazama na ndiyo majina ambayo leo tunayokwenda kuyatolea mfano, na insha Allah tutakuwa tunajifunza kila siku kupitia majina ya watu, ili mradi watu wapate kuijua elimu hii kwa uwezo wa Allah. Elimu hii imekuwa ni aghalab sana kufundishwa. Kwa mara ya kwanza ninaweza nikasema sisi ndo tunaanza kuifundisha katika hii nchi yetu ya Tanzania, na hakuna hata mtu mmoja ambaye ameifundisha ilmu hii, kwa sababu kwanza ni adimu na inawezekana watu wengi hawana na wala hawaijui, na inapatikana katika kitabu cha siri, tena adimu, tena hata hicho kitabu kama unacho imefichwa kweli kweli mpaka kuja kuigundua. Sasa nataka tufahamu kila binadamu anayo sura yake ndani ya Qur'ani ambayo sura hii akiisoma ndio ufunguzi wa matatizo yake. Tunakwenda sasa, tunamtazama huyu Muhammad. Tumesema kwamba Muhammad herufi zake ni 92 au uzito wake ni nambari 92. Kwa kuwa Muhammad uzito wake ni 92, basi tunamtafuta mama yake. Huyu Muhammad lazima awe na mama. Hii hatutazami kupitia baba, tunaangalia kupitia mama. Tunamkuta Muhammad, tufanye mfano mama wa Muhammad ni Amina. Mama wa Muhammad ni Amina. Kwa hiyo tunamchanganya Muhammad pamoja na Amina, yani Muhammad mama yake Amina. Amina kama tulivyopiga hesabu tukapata 96. Muhammad tumepiga hesabu tukapata 92. Sasa tunazijumlisha 96 jumlisha 92 au 92 ya Muhammad jumlisha 96 ya Amina, jibu lake tunapata 188. Sasa hii 188, hili ndilo jina la Muhammad, 188. Hili ndilo jina la Muhammad pamoja na mama yake. Hesabu zake ni ngapi? Hesabu zake ni 188. Sasa hii 188 tunaifanyaje ili kupata sura yake ndani ya Qur'ani? Ili kupata sura yake ndani ya Qur'ani 188 Inatakiwa kwanza tutazame Qur'ani yote kwa ujumla ina sura ngapi? Qur'ani kwa ujumla ina sura 114. Ina sura 114. Kwa kuwa Qur'ani ina sura 114 na jina la Muhammad pamoja na mama yake Amina yote kwa pamoja yana uzito wa 188, tunaichukua sasa hii 188. 188 tunatoa hiyo idadi ya sura za Qur'ani ambayo ni 144. Kwa hiyo tunachukua 188 toa 114, jibu lake linabaki 74. Jibu lake linabaki 74. Hapa tunaiandika hapa kwa Muhammad tunapata jibu 74. Sasa hii 74 ya Muhammad tunatakiwa tuende sasa tukatazame katika Qur'ani sura ya 74 ni sura gani? Tazama mambo yalivyokuwa rahisi, wala sio magumu. Tunakwenda kutazama sura ya 74 ni sura gani? Sura ya 74. Hapa sasa mimi nakwenda kufungua mashafu. Nafungua mashafu na kwenda kukuonesha sura ya 74 ni sura gani. Yes, tayari msahafu nimekwisha upata. Sura ya 74 hii hapa tunaitafuta. Sura ya 74 ni hii hapa. Ni sura gani hii? Ni Suratul Mudaththir. Allahu akbar, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Al-Mudaththir, Al-Mudaththir. Na ukisikia Suratul Mudaththir maana yake hili ni katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sura imepewa jina la Mtume. Unaona sasa mambo yalivyoteremkia mule mule. Yaani tumekwenda kupiga hesabu za Muhammad na mama yake, sura yake ya kutakasa mambo yake ni sura gani? Tumeikuta ni Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Kwa hiyo ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejigubika, qum fa'anzir, simama uonye, wa rabbaka fakabbir, na kwa Mola wako mlezi mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe uzitoharishe, warujiza fahjur, safisha na yaliyo machafu, fahjur, tena uhame, wala tamnun tastakthir. Allahu akbar. Sasa tazama hapa, sura hii inamtaja Mtume Muhammad. Anayekusudiwa hapa katika hii sura ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata tulivyopiga hesabu zetu zimedondokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mtume wetu sisi anaitwa Muhammad ibn Abdillahi, mama yake anaitwa Amina. Sasa tumetaka kujua sura ya Mtume Muhammad katika Qur'ani ni sura gani? Mathalan, ingedondokea Suratul Baqara tungesema inakuwaje iwe Baqara wakati sura iliyomtaja mtume ni ya ayuhal mudaththir ay muzammil? Mbona isitajwe mudaththir iende ikapatikane Baqara? Kwa nini iende ikapatikane Surat Al-Ankabuti? Kwa nini iende ikapatikane Suratul Hujurati? Kwa nini iende ikapatikane sura hii na hii na hii? Kwa nini isipatikane, isiwe ni Suratu Muhammad au isiwe ni Suratu Muzammil au ikawa Suratu Al-Muzammil au ikawa tu Suratu Al-Mudaththir? Kwa nini zisiwe Mudaththir, Muzammil au Muhammad? Kwa nini zisiwe sura hizi ziende zikadondokee katika Suratu Yunus labda? Kwa nini isiwe katika sura hizi? Tunakuta kwamba huyu mtume sura yake ni Al-Mudaththir, na ndio maana na hata ukipiga hesabu zake za mtume wetu Muhammad kupitia na mama yake, anadondokea katika ile sura ambayo imemkusudia yeye na imemtaka asimame aende kuonya. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad, na sio Mtume Muhammad, ikipatikana mtu katika sisi tunaosikiliza klipu yetu hii, alafu mtu huyu akawa anaitwa Muhammad, alafu mama yake akawa anaitwa Amina, Basi bila ya shaka kisomo chake cha Qur'ani kitakuwa ni Suratul Mudaththir, kwa sababu Mudaththir ilikuwa inamkusudia Muhammad kupitia mama yake Amina. Na wewe sasa Muhammad, wewe mwenye mama yako anaitwa Amina, walillahi alhamdu, ukisimama ukaisoma sura hii inavyostahiki, ukaelekea kibla na kila siku ukakithiri kuisoma sura hii, basi kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakufungulia matatizo yako yote yanayokusibu, majanga, nuksi, mikosi na matatizo mbalimbali mbali. Mungu atakwenda kuyakunjua na kuyafungua. Sasa Muhammad mwenye mama Amina katika hii dunia yoyote pale popote ulipo, kama wewe ni Muhammad, na kuomba ucomment alafu useme mimi ni Muhammad, mamangu ni Amina. Ustazi, shukrani sana kwa kunielekeza sura yangu ni sura gani, na kuanzia leo ewe Muhammad na kufundisha, nenda kuanzia leo kaisome Suratul Mudaththir. Unaisoma mara ngapi? Unaisoma kupitia herufi za jina lako. Herufi za jina lako Muhammadi ni mim, he, mimu na dali ni 4. Tunakuja Amina. Amina ni alifu na mimu inakuwa ni 2, na ile pale 4 tunapata 6. 6 na ile nuni 7, ta umarubuto inakuwa 8. Kwa hiyo unatakiwa uisome Suratul Mudaththir mara 8. Uisome Suratul Mudaththir mara 8 kila siku. Utaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala alkafirina ghayru yasir. Mpaka mwisho wa hii sura mara 8 unaisoma, unarudia, unasoma, unarudia, unasoma, unarudia. Kisha ukishamaliza utaisoma mara ngapi? Kwa kuwa hii sura ina jina lako lina herufi 8, na wewe utaisoma mara 8 kwa muda wa siku 8, kama ilivyokuwa herufi zake ni 8. Soma mara 8 kwa muda wa siku 8. Kila siku utachukua maji yako mazuri kabisa, tena itapendeza sana kama ukipata maji ya kisima sawa, maji ya mvua sawa, maji ya Zamzam sawa, lakini pia hata maji ya kawaida pia si mbaya, lakini bora zaidi ni maji ya kisima, mvua na Zamzam. Ukishapata maji haya, kisha utakachokifanya utachukua marashi rose, utachanganya katika yale maji, alafu kila siku utakuwa unaisoma hii sura mara 8. Ukimaliza mara moja unapuliza katika maji yako, mara ya pili unapuliza katika maji yako mpaka utimize mara 8. Ukishamaliza mara 8, maji haya utakuwa unayatumia kwa kunywa. Tena unachotakiwa weka hata maji ndoo nzima. Kama utapata maji ya Zamzam uchanganyie kidogo, ndoo nzima ya maji yako ya kunywa. Kisha maji haya huo unayatumia hata ukitoka katika shughuli zako, unajaza katika chupa yako, unatembea nayo, unakuwa ndio maji yako ya kunywa. Alafu tena unakuwa unajipaka mwili mzima. Lakini pia wakati unatumia maji haya, hakikisha unadumu katika kuisoma Suratul Mudaththir mara kwa mara. Yani isipite siku, pengine imekupita siku moja mbili ya tatu unasoma, siku moja mbili ya tatu unasoma. Na kama utaweza kuisoma kila siku kila siku, basi itakuwa ni aula zaidi. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, kwa kuyafanya haya na kuhakikishia, hii ndiyo njia pekee nzuri na ndiyo njia safi kabisa na ndiyo njia number one, the best of njia katika kusafisha matatizo yako, nuksi, mikosi na mabalaa. Na walillahi alhamdu, ukitumia njia hii utazishinda njia zote zilizobakia. Hii ndiyo njia namba 1. Dawa zozote zile za kutoa mikosi haziingii katika njia hii ya kwenda kulisafisha jina lako kwa kutumia sura yako iliyokuwa ndani ya Qur'ani yako. Insha Allah, biidhnillahi alkarim. Nafikiri nilichokifanya kimeonekana na kimejulikana. Na hapa leo tulikusudia kuyatranslate majina manne, lakini kulingana na muda video yetu isiwe ndefu sana, tuishie katika haya majina mawili haya, ili jina moja la Muhammad pamoja na mama yake Amina. Na insha Allah kesho Tutakuja kulizungumzia jina la Ali pamoja na mama yake Fatima. Alafu kisha baada ya hapo sasa ndipo watu tutaanza kuwaruhusu comment ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Hizi ndizo zitakazokwenda kutazamwa majina yenu, alafu mtapewa na sura zenu za kusoma kila siku. Na baada ya hapo biidhnillahi alkarim tutakuwa tukiendelea na utaratibu huu kila siku, mbali na kwamba tutakuwa tukileta madarasa mbalimbali ya ilmu ya tiba, lakini na darasa hili itakuwa kila siku. Tutachagua nyakati za darasa zetu zitakuwa ni asubuhi au usiku. Kwa zitakuwa ni nyakati mbili. Tukikosa kufanya darasa hili asubuhi, basi tutalifanya usiku, na tukikosa kulifanya usiku tutalifanya asubuhi. Nyakati za usiku ni kuanzia majira ya baada ya Isha, yani kuanzia saa 3 au saa 4, na nyakati za asubuhi itakuwa ni nyakati za kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Kwa hiyo insha Allah madarasa haya yataletwa mara mbili. Tukikosa asubuhi tutafanya usiku, tukikosa usiku tutafanya asubuhi insha Allah. Tunafanya hivyo kwa sababu muda wa mchana, muda wetu unakuwa umetubana kulingana na pirika za hapa na pale za dua, za mihadhara ya dini pamoja na masuala ya tiba mbalimbali kwa wagonjwa wetu. Ndio maana tunafanya asubuhi na jioni insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba nambari zetu za simu kwa mtu ambaye anataka kutuuliza maswali, ila tafadhali usituombe tukufanyie katika WhatsApp. Naomba asije mtu kwenye WhatsApp akaleta majina yake akaomba kwamba majina yangu ndio haya ustazi nitazamie. Hapana, hii itakuwa ni uonevu. Hatutaki sisi kwenda na uonevu. Tunataka mtu aje YouTube awai. Maana yake wewe ukija private katika WhatsApp, maana yake wewe utakuwa unawadhulumu wenzako, na sisi ni watu wa haki, hatupendi dhulma. Kwa hiyo hatutokufanyia, na pia usije tu kwa sababu tunakuheshimu, tunaogopa kukukatalia kwa sababu watu wote tunawaheshimu, lakini tunaomba usitufanyie hivyo kwa sababu utakuwa unatufanyia tuwadhulumu wenzako, alafu tupate dhambi katika ilmu hii. Kwa naomba wahi pale, wahi pale, alafu utatuwekea majina yako hapo, sawa. La, kama umewahi ukaweka jina lako moja, pengine unaona aibu kulitaja jina la mama yako pale, basi weka jina lako moja, lingine tuletee kwenye WhatsApp, lakini tunajua uliwahi na wewe ni fulani fulani. Basi hii itakuwa ni kheri. Wewe tuwekee tu jina lako moja, mimi fulani, alafu ukija katika WhatsApp malizia na jina lingine la mama yako, mambo yatakwenda safi na salama insha Allah biidhnillahi alkarim. Kufikia hapo tuseme kwamba walillahi alhamdu, ilmu hii ndio kwanza tumeianza, tutaendelea siku baada ya siku. Naomba inshallah tuweze kulike, kushare pamoja na kucomment katika chaneli hii, ili mradi watu wengi waweze kujifunza madarasa mbalimbali ambayo tumekuwa tukitoa na tutakayoendelea kuyatoa kila siku. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Na kuomba usiache kucomment, usiache kulike, kushare, lakini pia usiache kusubscribe katika channel hii au darasa letu hili. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.